Akaitwa Amosi, Amosi, enda uambie watu wangu kuna njaa ambaye inakuja. Hiyo ni Amos 8:11. Hata nyinyi mwambiwe kuna njaa inaenda kukuja. Watu watulie katika neno, watu wajifunze neno la Bwana, watu wangojee vile Mungu anaongea. Haleluya. Watu wasikize Mungu vile anaongea. Ukiingia mahali hapa usiwe na haraka, tulia. Kama mimi natokanga 6 nitarudi saa 5 kwa nyumba. Nikiingia hapa saa 4 ifike saa 7 nitaanza kuyumba yumba, nirudi kwa nyumba. Watu wa siku hizi wako hivyo. Haleluya, wako hivyo, hawataki kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasemaje hapo?
Amos 8:11. Siku zinakuja, asema Bwana Mwenyezi, wakati nitakapotuma njaa katika nchi yote, si njaa ya chakula wala ya kiu ya maji, lakini njaa ya kusikia maneno ya Bwana.
Haleluya, Bwana sifiwe. Huyo ni Mungu alikuwa anaongea na Amosi, akamwambia kuna siku ambaye inakuja ambaye atatuma njaa katika dunia yote, watu wakose neno, watu wakose muhubiri wa kuambia neno la Mungu. Amosi akanyamaza ili aende atangazie watu, awaambie watu wa Mungu kuna siku inafika ambaye hamtasikia neno la Mungu, ambaye hamtasikia Mungu akiongea, ambaye hamtasikia nabii akitoa unabii, ambaye hamtasikia mhubiri akihubiri. Nitatuma njaa. Dunia yote Mungu anatuma njaa. Yule aingiani katika makobamano ya nini ya neno, njaa inakuja. Yule atakangi neno, kuna njaa Mungu anaenda kuachilia ndani yenu. Ile njaa ikiingia katika ulimwengu yote, Biblia zitafungwa, hamutasikia neno, hamutasikia mhubiri. Hiyo siku vitabu zitafungwa, kwa maana ni Mungu atakuwa ameachilia, atakuwa ameachilia hiyo njaa. Anasema sio njaa ya chakula wala njaa ya maji, kwa maana mimi Mungu naenda kutuma njaa, bali sio njaa ya chakula, bali ni kukosa neno, bali ni kukosa maombi. Kama hukuwa umejiwekea maombi, kama hukuwa umejiwekea neno, hiyo njaa itakupata. Wengi watakange kuingia katika kanisa, naye Mungu ni mwaminifu. Watu wakae vile wanakaa, watu wa vile wakae vile wanakaa, wengine wako manyumbani, lakini tangazo, Mungu anatangaza tangazo. Kuna tangazo Mungu anatangaza, watu wajiunganishe na Mungu, watu wasikie neno la Mungu, watu wasikize vile Mungu anasema. Hata mchungaji akisimama mahali hapa, sikiza hiyo neno, sikiza hiyo neno, usitake kujua ako namna gani, lakini usikize neno la Mungu vile Mungu anaongea.
Mungu anaongea na moyo wako. Tuendelee.
12. Wanaume watayumbayumba kutoka bahari hadi bahari na kutangatanga kutoka kaskazini mpaka mashariki, wakitafuta neno la Bwana, lakini hawatalipata.
Haleluya. Watu watatangatanga, watu watakimbia kimbia, watu watakimbia maeneo yote, kwa maana wakitafuta neno watapanda juu ya milima wakitafuta neno la Mungu, lakini hawataiona. Wamama watakimbia, lakini hawataiona. Hata watoto hawataiona hiyo neno. Hiyo siku watu watahangaika, watu watalia, watu watahangaika. Wale watakangi kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ikiongewa, mtu ameboeka. Mtu anasema nitaenda nyumbani saa ngapi? Anasema nimeacha nguo zangu nitafua saa ngapi? Lakini njaa Mungu anaenda kuachilia. Mungu anaenda kuachilia njaa. Watu waambiwe hivyo. Watu waambiwe hivyo. Mungu anasema namna gani? Anasema na watu wake. Watu wajifunze neno, watu wajifunze maombi, watu wajifunze kuendanisha na Mungu, watu wajifunze kuambia Mungu, ninataka kuenda na wewe, ninataka kusoma neno lako, ninataka kusikia kutoka kwako, ninataka kukaa karibu na wewe, ninataka Mungu nijiunganishe na wewe. Hii njaa ikifika isinipate. Hii njaa ikifika niwe nimejificha mahali huko. Haleluya. Tuendelee.
13. Katika siku ile wasichana wazuri na wavulana wenye nguvu watazimia kwa sababu ya kiu.
Haleluya. Wasichana wazuri, vijana wenye nguvu, maandiko inasema watazimia kwa kukosa neno la Mungu. Wameshiba, lakini ile neno hawakutaka kusikia, ile neno haikuwaingia, ile neno hawakushiba. Maandiko inasema watazimia, wataanguka, bali wataanguka kabisa, kwa maana wamekosa neno la Mungu, wamekosa kutii neno la Mungu, wamekosa kusikia kutoka kwa Mungu. Watu wanasikianga mzuri wakiwa huko nje, wakiwa huko kwa nyumba ni remote na TV tu, hawataki kuingia makanisani. Wanakaa masaa ikifika wanaweka kamchele, hawataki kusikia kwa Mungu, hawataki kusikia Mungu anasema namna gani. Huyu Mungu ni nani? Huyu Mungu ambaye aliniumba yeye ni nani? Ambaye aliumba wazazi wangu ambaye ni nani? Hawataki kujua, wako raha zao, lakini maandiko inasema watazimia. Hata wakule mchele watazimia, hata wakule nyama, kuna siku itafika wazimie, watazimia kwa kukosa neno la Mungu, kwa kukosa kuendanisha na Mungu, kwa kukosa kuitanisha na Mungu, kwa kukosa kujiunganisha na Mungu, watazimia. Hiyo siku Yesu ametangaza, hiyo siku vijana wenye nguvu, wazee wenye tumbo kubwa watazimia, watazimia kwa kukosa neno la Mungu, kwa kukosa maarifa ya Mungu. Maandiko inasema watakimbia milimani, watahangaika, watahangaika wakitafuta Wahubiri wakitafuta, wachungaji wakitafuta neno la Mungu, bali wasiione, hawataiona kwa maana itakuwa imefunikwa. Hii sio siku ya kusema umeboeka, umeboeka na huyo mchungaji, umeboeka na kanisa, sitaki kwenda kanisani. Hii ni wakati wa kumulilia Mungu na kuambia Yesu, ninataka Yesu niendanishe na wewe, niendanishe na wewe, nifuatane na wewe, niendanishe pamoja na wewe. Watu wanaboeka na neno la Mungu siku hizi, hawajui huyu Mungu kuna siku zinafika, kuna siku ametangaza, kuna siku ametangaza Yesu ambaye ni siku za hatari, nazo ndizo hizi. Ukisikia pale vile zinaenda, siku ni hizi za kujiunganisha na huyu Mungu wetu, za kuendanisha na huyu Mungu, za kujipanga na Yesu. Hii sio siku ya kuchagua chakula mzuri, sio siku ya kusema ninataka ugali na nyama. Hii ni siku ya kutaka Mungu. Hii ni siku ya kuambia Mungu, ninataka niunganishe na wewe, ninataka nifanane na wewe, nitataka Mungu nikujue zaidi, ninataka Yesu nikufuate Yesu, hata kama sina kitu. Yesu, nataka nikutambue. Bwana asifiwe. Njaa Yesu alitangaza, Mungu ametangaza njaa. Zaburi 23. Unaweza Yesu, sitawaweka, nitawaachilia kulingana vile Mungu anasema, lakini ujumbe muipokee. Kuna siku sitakuwa, kuna wakati wachungaji watakuwa, kuna wakati reverend atakuwa, mchungaji Simon atakuwa. Mkikataa hii neno, mkikataa ujumbe wa Mungu, mkisema nataka kwenda nyumbani mapema, kuna siku inafika mtafute wachungaji, bali hamtawaona, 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 hamtawaona. Hawa wanapiganga makelele, hamtawaona. Hawa kuwapoo, hamtawaona. Hiyo siku Mungu ametangaza. Wewe sema tu umewekwa sawa. Huyo ni Daudi. Tuendelee.
Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Haleluya. Huyo ni Daudi, na yeye alichagua, akaangalia popote popote, akasema Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa maana Yesu nimechagua. Daudi aliangalia milimani, akaangalia wazazi wake, akaangalia na kitu, akasema kweli Yesu, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu nikiwa na Yesu. Imani inakutosha hata kama una kitu, imani ya Mungu inakutosha. Tuendelee.
2. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza.
Haleluya. Yeye unilaza katika maji matulivu, majani mabichi, yeye uniongoza, hunipa amani, hunipa ujasiri. Kwa maana huyu Yesu, ukitambua Yesu, yeye ndiyo kimbilio yako. Ukitambua Yesu, yeye ndiyo njia yako. Ukitambua Yesu, yeye ndiyo ngao yako. Hautahangaika, hautahangaika, kwa maana Yesu anakulaza mahali kuna majani mabichi, yaani mahali kuna utulivu wa Mungu, yaani mahali kuna neema ya Mungu. Hata kama aliko namna gani, huyu Yesu ukimwamini.
Nini? Utakaa katika mahali kuna utulivu wa Mungu, utakaa mahali anakulisha. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Kubali kuongozwa na Mungu, kubali Roho wa Mungu akujae, kubali kuongozwa na huyu Mungu, kubali neema ya Mungu ikuongoze kila siku, kwa maana mahali tumefika, mahali dunia imefika, ni neema ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tuendelee.
3. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Haleluya. Yeye uniongoza katika njia ya haki. Wakati unaongozwa katika njia ya haki, lazima na wewe uwe mtu wa haki, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno, ili Mungu aweze kukuongoza katika njia ya haki. Hawezi ongozwa bure, hawezi ongozwa kama wewe sio mtu wa haki. Hii haki inaingia namna gani? Wakati unamshukuru Mungu, wakati unaingia kwa maombi unaomba, wakati unafunga unasema, siku ya leo hii lunch sitakula, nitajiunganisha na huyu Mungu. Huyu Yesu atakuongoza, kwa maana amejaa haki, kwa maana huyu Mungu amejaa haki. Bwana asifiwe. Wengi hata lunch hawezi pita, lunch tu hawezi ruka, labda chakula ipotee. Chakula ikipotea, lunch ndio ataruka. Lakini kuna nia moja, kuna uamuzi wa kusema siku ya leo sitakula lunch, siku ya leo sitakunywa chai, na unaingia kwa maombi. Tuendelee.
4. Hata nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji.
Haleluya, Bwana sifiwe. Maandiko inasema Daudi akasema hata apitie chini ya uvuli wa mauti, huyu Yesu anamuongoza, huyu Mungu anamuongoza wakati ako katika ile uvuli wa mauti, wakati ako katika mateso, huyu Yesu anamuongoza. Watu wako katika mateso, wako katika uvuli, wako katika mto wa mauti. Hii ni wakati wako wa kumuita Mungu. Hii ni wakati wako wa kuambia Mungu, niko katika uvuli wa mauti, ewe Yesu nishike mkono. Wakati unapitia mateso, wakati unapitia mateso, hiyo ni uvuli mmoja. Wakati unateswa, hiyo ni uvuli wa mauti. Wakati unapitia mambo magumu, hiyo ni uvuli wa mauti. Kwa maana Daudi aliingia katika uvuli wa mauti, akasema, Bwana, hata kama niko katika uvuli wa mauti, nitajua utaniongoza. Uvuli wako Mungu, mkono wako Bwana huwa unaniongoza. Fimbo lako Jehova huwa inanifariji. Fimbo lako Yesu huwa inanifariji. Huyo ni Daudi. Mambo iko mingi, mateso iko, majaribu iko, mambo mazito iko. Wakati mambo mazito inakuja, unamulilia Mungu, unaambia Mungu, wewe niko mahali siwezi jitoa. Daudi alinyamaza kwa Kwa maana alikuwa anapitia mateso, alikuwa anateswa na hali, alikuwa anapitia machungu, alikuwa anapitia mambo sio kawaida, lakini akajiunganisha na Mungu, lakini akasema, Mungu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio njia yangu, wewe ndio fimbo lako inaniongoza katika uvuli wa mauti. Akainua mikono yake akasema, Mungu, wewe ndio utakayeniongoza mahali hapa. Mwambie Mungu siku ya leo akuongoze mahali unapitia. Haijalishi unapitia mambo mazito, haijalishi unapitia mambo ya mateso, haijalishi watu wamekuacha, haijalishi ni nini ambayo hujapata, lakini mikono yako hujaribu kuinulia Yesu. Unaweza kuwa kuna mambo makubwa umeamini Mungu. Unaweza kuwa hujaona Mungu katika maisha yako. Unaweza kuwa umemtafuta Mungu lakini hujafikia kumuona. Usichoke, endelea na kumtafuta Mungu, kwa maana anasema utakapopitia katika uvuli wa mauti hatakuongoza. Utakapopitia mateso hatakuongoza. Utakapopitia katika milima hatakuongoza. Utakapopitia katika mabonde, huyu Yesu atakuongoza. Hii ni wakati wako wa kuinulia Yesu sauti, wa kujiunganisha na huyu Mungu na kumwambia Yesu, ninataka Mungu niongoze, sijatosheka Mungu wangu, ninakungojea tu na sijachoka. Hii sio wakati wa kuchoka, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Wakati wa kumtafuta Mungu ni wakati kama huyu. Mimi kuna jambo moja huwa naambia Mungu, naweza pitia magumu, naweza pitia hali ngumu, lakini katika kuamini kwangu huwa ninaona mkono wa Mungu, huwa ninaona Mungu akitenda maajabu, Mungu akitenda, akinitendea mambo sio ya kawaida. Hata kama siko na hizi mingi, kuna mkono wa Mungu huwa ninaona, kuna neema ninaonanga, nasema hii ni neema ya Mungu. Haleluya! Kwa maana juzi kuna neema niliona imenifanyia, nikaambia Mungu, hii ni mkono wako, bali sikuwa na kitu, lakini hii ni mkono wa Mungu. Kuna wakati unaweza kaa, unakaa bila kitu, unatembea tu. Katika hiyo safari yako ile kuongeleshana na Mungu, unaona muujiza unaingia, unaona Mungu, unasema huyu ni Mungu. Hii sio jambo ya kawaida, hii sio jambo ya kawaida. Huyu ndio Mungu ambaye huwa ninamtafuta, huyu ndio muujiza wa Mungu. Wakati unafika mwisho, mambo ya Mungu inatendeka. Mungu anagusa gusa watu hivyo, anagusa gusa tu, anawagusa gusa, wanakuwa msaada wa maisha yako. Mungu anatembeanga hivyo. Mwambie Mungu atembelee watu, mwenye amebeba baraka zako aachilie. Bwana asifiwe. Tuendelee.
5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika.
Haleluya. Huyo ni Daudi. Wakati alipitia mateso mingi, aliona mkono wa Bwana, akaambia Mungu, kweli unaandaa meza kwa Maadui yangu, na kikombe changu kinafurika, kikombe changu kinafurika, kinafurika baraka. Yaani ule mtu alitembea katika uvuli wa mauti, ameanza kuona mkono wa Mungu, ameona kuona vile Mungu anafanya katika maishani mwake. Akasema kweli umewaandalia meza hawa maadui yangu, umewaandalia meza mbele yangu, ili waone vile ulivyo, ili waone Mungu vile ulivyo na nguvu, ili waone Mungu vile unatendanga. Tunaomba siku ya leo Mungu andae meza kwa wale watu huwa wanakuchekelea, kwa maadui wako wote, Mungu akuandalie meza ili wakikuona waseme kweli huyu Mungu anatendanga. Haleluya. Ili waseme kweli huyu Mungu huwa anatenda maajabu, huyu Mungu wa huyu mtu ni wa ajabu. Walikuwa naona ni kama unaangamia, lakini imefikia mahali Mungu amewaandalia meza mbele yako, wameshangaa. Haleluya. Tusonge.
6. Hakika wema na upendo vinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Haleluya. Huyo ni Daudi anasema wema na fadhili zote zinafuata mimi, fadhili na wema. Hatakaa katika nyumbani mwa Bwana, hatakaa karibu na Yesu, hatakaa hapo karibu na Mungu, kwa maana ameona wema wa Mungu unaendanisha na yeye. Bwana asifiwe. Tukae kama Daudi. Huyu Daudi aliamua kumwishia Mungu, aliamua kukaa karibu na yeye, aliamua maisha yake yote atakaa karibu na Mungu, atamuishia Mungu, kwa maana alipitia mateso, aliteswa na maisha, aliteswa na watu wao, aliachwa na watu wao, lakini akasema kweli Mungu. Alitazama milimani, akatazama kila kando na kando, akasema mimi Bwana, msaada wangu unatoka kwako. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mungu. Ambia Mungu siku ya leo, msaada wako utoke kwa Mungu. Waambie Yesu, ninataka siku ya leo, nimetembea kote, nimehangaika miaka mingi, nimesumbuka miaka mingi. Yesu, nikakulilia, nikakuita mchana na usiku, bali Yesu sijakuona. Lakini ninasema namna gani? Msaada wangu najua unatoka kwako Mungu wangu. Oh yes. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Msaada wetu unatoka kwa Yesu. Unaweza angalia uone ni kama umefika mwisho. Unaweza angalia hali imeinama. Unaweza uangalie mbele, hauwezi ona mbele. Mateso imekutangulia, kilio kimekutangulia, mawazo imekutangulia. Hauwezi kuona, hauwezi kuona kama kuna jambo Mungu amefanya katika maisha yako. Hayo yote Daudi aliangalia, alitazama na akahangaika na akakimbia, bali hakupata msaada. Akalilia wazazi wake, akaona hii hali niko, hawa wazazi hawawezi. Akajiuliza, Yangu. Wewe ndio unaweza maisha yangu. Watu wangu waliniacha, watu wangu wamenichekelea, watu wangu wamenitenga, lakini Yesu, sitakuacha, sitaacha. Mungu akasema, Mungu, sitakuacha. Huyu Daudi akawa mjasiri, akakaa karibu na Mungu, akasema, Mungu yeye ndio anaweza maisha yangu, hata nitembee katika mambo magumu, hata nitembee katika uvuli wa mauti, ewe Mungu unishike mkono, unishike mkono wangu, unishike mkono wangu. Yesu, andamane pamoja nami. Yesu, nitangulie. Hii safari inataka Mungu, hii safari inataka Yesu. Hii ni wakati wako wa kujiunganisha na Mungu, wa kuambia Mungu, siwezi. Ewe Yesu, siwezi bila wewe. Ewe Yesu, maisha imenilemea, maisha imenilemea, maisha imefika mwisho, maisha imefika mwisho, maisha imefika mwisho, mambo imekuwa ngumu. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Ewe Mungu, nitafanya nini? Hii ni wakati wako wa kuongeleshana na huyu Mungu, wa kuambia Yesu, wewe Yesu, ninakujua, ninakujua wewe Yesu, wewe Yesu unatenda mambo makubwa. Ewe Yesu, ulitenda mambo makubwa, ninaomba Mungu nitendee mambo makubwa. Inua sauti yako ujiunganishe na Mungu. Inua sauti yako, mwambie Yesu, yeye pekee, yeye ndiye anaweza hiyo maisha. Yeye Yesu ndiye anaweza maisha. Usichoke na kumngojea huyu Mungu, usichoke na kuita huyu Mungu. Endelea na kumuita, endelea na kujiunganisha asubuhi na mchana, endelea na kumuita huyu Mungu, kwa maana maandiko inasema kuna siku inafika, siku inafika, bali siku inafika ambaye ni siku itakuwa ngumu, siku ambaye hautapata maombi, siku ambaye itakuwa ya kilio. Maandiko inasema wazee watakimbia, hata wamama watakimbia, hata watoto watakimbia, bali hakutakuwa na huruma, bali hakuna huruma, hakutakuwa na huruma siku hiyo, kwa maana hamutaona neno, hamutaona maombi, hamutaona mtu wa kuwaombea. Oh Baba, hiyo siku itakuwa namna gani? Hiyo siku Mungu, tutakuwa wapi Yesu? Tutakuwa wapi Mungu? Hii ni wakati wako wa kujiuliza, nitakuwa wapi? Ewe Yesu, mahali wazee watakimbia, tutakuwa wapi? Na hata wamama, tutakuwa wapi? Jehova Lima, tutakuwa wapi? Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Shama, hiyo siku Mungu, tutakuwa wapi Mungu? Bali tukuwe na wewe, bali tujiunganishe na wewe, hatutatoka karibu na wewe Mungu, kwa maana umetangaza kuna siku inafika, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja ambaye Mungu watu watasikia neno, watu watasikia maombi yako, hawatasikia maombi. Kwa hivyo mahali uko uendelee na kuambia Mungu jambo, kwa maana hiyo siku ikifika, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari. Usihangaike, usikimbie milimani, usikimbie popote, ili uwe na Mungu, ili uwe na Yesu, ili uwe karibu na Mungu. Watu wakihangaika, uwe karibu na Mungu, usikimbie kamwe, Usitafute mchungaji, bali uwe na huyo Mungu, huwa umejiunganisha na huyo Mungu. Watu, maandiko inasema watalia, vijana wenye nguvu wataanguka, wataanguka chini. Ni kukosa neno la Mungu. Watu wenye nguvu hawataweza kutembea, watu wenye afya wataanguka chini, ni kukosa neno la Mungu. Watu wenye mali wataanguka chini, ni kukosa maombi. Watu wenye mali hawataona mahali ya kukimbia, bali Yesu, bali Yesu, tujiunganishe na wewe. Hiyo siku ikifika, utakuwa wapi? Hiyo siku itangazwe ni ya leo. Je, utakuwa karibu na Mungu? Utakuwa karibu na Mungu? Utakuwa umeweka Mungu ndani yako? Utakuwa umejiwekea Mungu? Utakuwa umeendanisha na Mungu? Itangazwe ni siku ya leo, itangazwe ni siku ya leo. Utakuwa wapi? Jiulize hiyo swali. Yesu aseme, kuanzia leo nimefunga vitabu zangu, nimefunga, nimechukua watumishi wangu, nimechukua waombezi wangu, nimechukua hata waimbaji wangu. Je, utakuwa hapo? Je, utakuwa mmoja hao watanyakuliwa? Kwa maana maandiko inasema hivyo hivyo mnasikia. Wakati wa Nuhu alikuwa anapiga sauti hivyo, alikuwa anaongea na watu wa Mungu hivyo, bali hawakusikia, ni wadogo walisikia. Lakini siku ilifika, tarumbeta ikalia, tarumbeta ikalia. Hapo hapo kulionekana na wachungaji, kulionekana na nabii wengine wakisema, je, kwani kulienda namna gani? Nilikuwa mhubiri, nilikuwa mwimbaji. Watu wakijua Mungu, watu wakielewa kukaa ndani ya Mungu ni kitu ya maana. Yaani unajihisi hata kama mahali huko ukiwa kwa nyumba unajihisi uko na uwepo wa Mungu. Hii ni wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nijaze Roho Mtakatifu, hawe ananiongoza, hawe ananielimisha. Mahali napotea naingia kwa njia. Kwa maana watu hupotea. Msitake ile wokovu wa Sunday inakuanga mbaya sana. Unaweza kuwa wewe ni mtakatifu Sundays, siku hizi zote zingine wewe ni wa kuingia kwa matope tu, na unajiitanisha na Mungu. Mwambie Mungu akujaze nguvu zake, uelewe yeye ndiyo mwalimu wake. Wewe Roho Mtakatifu akikuingia tu utatembea na njia za Mungu, utaelewa vile utatembea na Mungu. Mahali unaenda kombo, anakuambia pana, anakuambia pana, pitia hii njia mwanangu, hapa unakosea, usiongee hii, wacha kuongea mambo kama haya, unakosea, ingia hapa, wacha kuongea hii. Yana anakujaza na mawazo yake. Roho Mtakatifu Jaza mawazo yako saa yote inakuanga inatamani Mungu, inatamani maandiko ya Mungu, inatamani kumuimbia Mungu, inatamani njia za Mungu. Bwana sifiwe. Mungu wetu ni wa neema, fadhili zake ni za milele, na Yesu ako karibu kurudi. Mungu atapata watu tu wakitembea tembea, atapata watu wako hapa na pale, kwa maana tunaambiwa hatujui saa, hatujui siku ya kukuja kwa Yesu. Wengi watapatwa tu wakiambia Mungu, ninataka wiki hii unibariki na gari, nataka wiki hii unibariki na kazi, nataka wiki hii nikuone Mungu. Na hujui hiyo siku parapanda inalia. Tukae kama bibi harusi, kama bibi harusi anakuanga tayari, anapambwa, anababika, akijua bwana harusi ako karibu kukuja, ako karibu kukuja, ako karibu kukuja. Kwa hivyo Yesu ako karibu kukuja. Hii ni wakati wako wa kumkaribia Yesu. Mahali unaona utembei mzuri, mwambie Mungu, nishike mkono. Usijali na mateso. Hii mateso ni ya mwanadamu. Hii mateso unaonanga inakujanga kwa mwanadamu. Haleluya. Hata kama tunapatanga hii mali sana, tunatakanga maisha mazuri. Siku moja wanafunzi wakamwendea Yesu wakamuuliza, hewe mwalimu, je, hizi magorofa zote ambazo ninaziona zitaenda wapi? Yesu akawaambia, hakuna mawe itasalia juu ya ingine siku ya mwisho. Hakuna mawe itasalia juu ya ingine. Kumaanisha watu tunajisumbua, tunajisumbuanga na maisha. Hii maisha iko na Mungu. Saa zingine unakaa chini unatafakari, je, zile mbio niko nazo zitaishia wapi? Zitaishia wapi? Kwa maana huwa tunapiga mbio tukitafuta. Hiyo swali nilikuwa najiuliza hii wiki, niko mbioni, najikasa mahali niko, najikasa na hali yangu, na nikaambiwa na Mungu, akanikumbusha, akaninenea katika mawazo yangu, akaniuliza, je, hii swali unauliza uko na answer yake? Nikaulizwa, unajua Moi ako wapi? Unajua Kibaki ako wapi? Hao ni wenye mali, hao ni wenye mali, walienda nayo, hawakuenda nayo. Na maandiko inasema namna gani? Hakuna jiwe ambaye itasalia juu ya ingine, kwa maana hii nchi itakuwa.
Chochote kilio katika hii dunia kitakunjwa kunjwa. Kwa nini tusimtafute Mungu? Kwa nini tusikae karibu na Mungu, tumwambie Yesu, wewe ndio unanitosha, wewe ndio mali yangu, wewe ndio Bwana yangu. Ukijua hiyo utaweza kujiunganisha na Mungu. Ukijua Yesu yeye ndiyo mambo yote, hailinganishi, hakuna kitu inalinganisha. Uwe mzungu, uwe mweusi, wala kwa namna gani, ni Mungu tu. Kwa hivyo mambo yote weka kwa Mungu, ujiweke kwa njia za Mungu, unajitakasa kila siku, kila saa, kila siku, kila saa, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Nawahimiza na hii, wowote anaendelea na kumtafuta Bwana, aendelee kumtafuta Bwana. Wowote ambaye anamulilia Mungu, aendelee na kumulilia Mungu, kwa maana ya dunia itaisha, ya dunia itapita, ya dunia itabakia, lakini Mungu atabakia. Mungu ataishi milele. Mungu ataishi milele. Neno itapita, neno itasimama. Neno ni ya Mungu, itasimama imara. Neno ya Mungu itasimama. Watu wa Mungu tusimame na Mungu. Watu wa Mungu tuendelee na kumtafuta Mungu, tuendelee na kujiunganisha kwa Mungu, tuendelee kila siku na kumtafuta Bwana na kumwambia Bwana, unanitosha Bwana, nataka Mungu nikujue zaidi na zaidi. Haleluya. Najua watu wanamtafuta Mungu kwa njia mingi. Watu wengine wanatafuta Mungu kupitia matoleo, wengine wanapitia kupitia maombi, wengine kupitia ile kazi ya Mungu unamfanyia. Hiyo ni kumtafuta Mungu. Unaweza tafuta Mungu kwa njia mingi. Kumtolea Mungu, hiyo ni kumtafuta Mungu. Kuenda kanisani mapema, kupangusa viti, hiyo ni kumtafuta Mungu. Kucheza vyombo kama hizi, unatafuta Mungu. Bwana asifiwe. Tukiingia hapa, kila mtu anakuanga anamtafuta Mungu. Unafaa kujitoa wewe mwenyewe ili uambie Mungu jambo. Unajitoa wewe, unaambia Mungu, mahali hapa nimeingia Mungu nikutafute, nimeingia Mungu ili Bwana nikuone. Hata mimi huwa naingia hapa nikimtafuta Mungu. Bwana Yesu, nataka Mungu nikuone kuanzia leo kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiingia katika eneo kama hii, ukisikia tunaingia katika ibada ya Mungu, unaachilia chochote, unaiweka kwa Mungu, unaambia sasa, mimi Mungu ni mimi na wewe. Unainua sauti yako, unaongea na Mungu na ujasiri, unaelezea Mungu mambo yako yote, unamwambia Mungu yote unataka, unaelezea Mungu, ninataka hii na hii. Ewe Bwana Yesu, nimekungojea, sijakuona, nimekungojea siku mingi, nimekuona Mungu, umenitia nguvu, umeniwezesha kutembea, umesimama na jamii Hiyo ni neema kubwa. Kuona watoto wako wako na afya, umemuona Mungu. Hiyo ni jambo kubwa ya kushukuru Mungu. Hata wewe mwenyewe uko na afya mzuri, umeamuka ukiwa mzima. Shukuru Mungu, mwambie Mungu, niko na nguvu. Mungu unastahili sifa.